Poza kama mtu wa kawaida kwako?
Toka zamani wa kawaida.
Tulia mzee. Haya, tulia, tulia.
Mjomba.
Haina haja ya kupanic, tulia, haina haja ya kupanic. Haina haja ya kupanic.
Okay. No, hatari sana.
Umemsave vipi?
Eh?
Umemsave vipi jina lake?
Mama Mama J.
Umemsave vipi? Naomba toe simu.
Na wala.
Alishawahi kusema bila yeye tulikuwa tunabidi tuangalie upepo wako kama utafika.
Muulizeni sasa imekuwaje?
Baba.
Eh.
Sasa vipi?
Yo, inakuwaje? Oje, mna jambo gani mbona silent sana?
Kama kawa.
Kama kawa inakuwaje?
Vipi wewe uko surprise?
Nimekuwa surprise kwa sababu surprise kweli sijategemea.
Hujategemea nini?
Mnachokiona sasa hivi hapa.
Nini? WIKE, njoo zako, njoo, njoo, njoo WIKE, njoo. Vipi?
Safi, inakuwaje mwanangu?
Hujategemea nini mzee?
Da? Kwani kuna nini kinaendelea kwa?
Si mambo.
Poa.
Habari.
Safi.
Uko poa?
Aha.
Da.
Vipi? Hamjaonana kitambo ni?
Yeah.
Da.
Anakukimbia jamaa.
Uh-uh.
Mzee.
Naomba sana ndugu zangu. Naomba sana. Kwa mko mmelipanga hili jambo vipi?
Sisi tumekuja kufanya interview na WIKE, tukakutana na wewe Poza, tukasema kuna shida gani?
Ah, hamna shida, hamna shida, hamna shida.
WIKE, mishe tunasemaje?
Poa.
Kazi.
Fresh sana.
Kwa surprised.
No, not at all.
Why?
Why would I be?
Tulijua utakuwa surprised.
I have no reason to be surprised.
Leo hii
No, not at all.
Poza kama mtu wa kawaida kwako?
Toka zamani wa kawaida.
Tulia mzee. Haya, tulia, tulia.
Mjomba.
Haina haja ya kupanic, tulia, haina haja ya kupanic. Haina haja ya kupanic.
Okay. No, hatari sana. Hatari sana.
Mishe vipi?
Sijategemea.
Poa.
Hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Tumeona kazi imeenda.
Nashukuru kwa kweli imeenda. Sikutegemea, aisee, imeenda sana.
Kuna director alishawahi kusema bila yeye tulikuwa tunabidi tuangalie upepo wako kama utafika.
Muulizeni sasa imekuwaje?
Baba.
Eh. Bila mimi of course kazi imeenda.
Kazi imeenda. Hakuna mkono wa director Poza.
Kwa mara ya kwanza Zanzibar. Sawa. Msanii wa kutoka Zanzibar ndani ya siku moja kufikisha ni 7,000 niliangalia.
Na tuna 10,000.
Now.
10,000. Ukiangalia kwa followers wake ambao walikuwa nao na viewers ambao walikuja kupata, it's exclusive kwa
Wewe ni mtu mmoja ambaye ulimvunja makali WIKE.
sikumvunja makali.
Huwezi kutoka, unalisemaje? Kuwa open.
Sikuvunjana makali
Uliweka malengo, ulitegemea support yake na baadhi ya kazi mlikuwa mmeshafanya.
Yes, tulikuwa tumeshafanya but hajanivunja moyo in anyhow kwa sababu
Lakini ulikuwa disappointed anyhow.
I have never been disappointed. Hatujawahi kuwa na plan kwamba ani push kwenda sehemu fulani.
So, mimi nataka tuongee point moja. Ukifanya kazi na mtu tayari kuna zile kuona kama sasa hivi hapa sisi tuna sehemu tunafikia ama kuna sehemu mlikuwa mna malengo hayo. Kwa mnaniambia wakati mnafanya kazi hamkuwa na hayo malengo.
Sasa nisikilize, tulipo
Yalikuwepo malengo hayakuwepo?
malengo yalikuwepo.
Yeah.
Subiri, yalikuwepo malengo hayakuwepo?
Yalikuwepo in a different way. Sio kwa way ambao wewe unaifikiria.
Kwa subiri, hapo hapo. Wa kwanza nani kubreak kitu?
Kipi kitu cha
Hii ambacho mlikuwa mkiunganisha kazi mkatoa, mkawa mna spirit zenu ambazo mnazifanya ndani kwa ndani kwa ajili ya kupush kazi ya muziki.
huyu hapa.
Wa kwanza kuvunja ile kitu ni Poza.
Yes.
Na ulichukuliaje?
100%. Sikuichukulia vyovyote kwa sababu at the end of the day kila mtu ana plan zake, ana maisha yake, and kila mtu mwisho wa siku anatakiwa kufanya what makes them happy.
Mzee, ulimkataa bidada Angel, ulimpiga na chini.
Issue sio kupiga na chini.
Si mwenyewe anasema huyu hapa anaweka kitu sawa.
Nisikilize.
Mbona kwa mpole?
Kwenye upande wa hiyo mimi Angel sikumwacha, Angel ndo aliniacha mimi. Watu hawajui, nisikilize.
Angel,
Yaani hicho kitu cha mwanzo. Sio mimi nilomwacha yeye, yeye ndo aliniacha.
Yeah, that's true.
Sijui unifahamu, watu hawajui. Sawa. Hicho kitu cha mwanzo. Alafu kitu cha pili, kwa kazi ambayo tulivyoingia, sisi kuna vitu tulivichanganya.
Sawa. Na always mnapokuwa katika temper ya kitu chochote, sawa? Kawaida mkiwa kwenye mahusiano na mnafanya kazi, yakivunjikaga mahusiano mpaka kazi inakuwa na mushkil.
Sawa, hapo hapo. Nasikia na Nigeria.
Some Nigeria wa msimsingizie.
Ana Nigeria mtu umeona
Mtanzania tu ila kipande cha mtu, Mtanzania tu ila kipande cha mtu.
Tanzania lakini ana mawe kinyama.
Mtanzania anamjua. Inategemea, sijui mimi kwenye hela, sijui.
Umeona simu macho matatu.
Kawaida.
Kawaida kweli.
Kawaida.
Mimi nataka tuzungumzie hii project nzima ambayo imetoka na tayari umepata support nyingi kwa wasanii. Na hisi naweza nikasema hii kwa mara ya kwanza nimeona kwenye groups wasanii wanaizungumzia, imekuwa ni mada. Unaizungumziaje?
I'm impressed kikweli, yani sijategemea, I was not expecting at all. Kwanza nilivyoona yani kile kitendo cha viewers kupanda, I was like, what is this serious? Kila saa niko No, not at all.
Sio boosting ile.
Wewe mwenyewe unaweza ukaingia ukaangalia in every 1 hour unaona kabisa viewers wanavyopanda wana change. I was surprised, yani hata sikutegemea. Alafu ukisema boost, what do you mean? Imagine msanii kama mimi na boost in which reason? Why? Why would I do that?
Sipoza aone.
Who is Poza mpaka aone ili iweje? Yani kwamba yeye akishaona ndo nini yani?
Nisikilize. Oh, kwanza
Ni kazi hizi, no, hizi ni kazi.
behind.
Kuna shida gani kwa hii ni competition ya kazi. Watu ukifanya kazi kuna hii competition ambayo zinatokea. Kuna shida gani?
Nisikilize.
This has nothing to do with Poza at all. Has nothing to do with ameiona, but we are good friends.
Kazi sikaiona. Na mwenyewe si amekubali.
Kwa hiyo it has nothing to do with
Kuna simu zinaendelea.
Nisikilize.
sisi ni marafiki, ni kazi.
Kuna simu zinaendelea. Mara mwisho kupiga simu ni lini?
Jana.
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 Umemsave vipi?
Eh?
Umemsave vipi jina lake?
Mama J.
Umemsave vipi?
Mama J.
Naomba toe simu.
Na wala.
Tulia.
Ngoja nitoe.
Okay, mimi cha kwanza
Of course, lakini unajua kuna kitu kimoja watu hakijui. Sawa. Sisi tunaishi katika njia mbili. Yaani sisi tuna level mbili ambazo zimeunganisha ujamaa wetu. Ukitoa tulikuwa tuna mahusiano, tukawa mke na mume, tukaja tukawa baba na mama. Sawa. Mahusiano yamekufa, sawa, sio mke na mume, lakini sisi ni baba na mama. Sawa. Kwa hiyo some part tunasapotiana. Nikiwa na vitu vyangu anavijua kuliko anavyojua watu wengine wowote.
mremba tu hapa nje Poza.
Of course anajua. Yaani mimi kuna vitu vyangu ambavyo vinavyoendelea sometimes yeye anavijua kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa sababu
Ukijua ulikabidhiwa gari, ulikuwa unatembea na V8 au unatembelea V8.
ukitoa yoyote anajua kila kitu.
Zote anajua hizo.
Yaani hakuna kitu ambacho utakachokwenda kumwambia atakuchukua kwa sababu vitu vyote anavijua.
Dubai.
Yaani hakuna kitu changu ambacho akijui. Sawa. Na
Anamniga mmoja ana hela mbaya.
namjua. Afu mwana na nishakutana naye, afu fresh. Yaani sisi sijui nikwambie we are cool parents. Sijui mnifahamu. Yaani hatunaga tofauti ya aina yoyote ambayo pengine watu wanaipicture kwa hivyo. Ushaona? Huyu mimi ni ndugu yangu. Kitu chengine kikubwa kinachokuja, huyu mimi ni mshikaji wangu. Tatizo linalokuja kwamba huyu mimi ni rafiki yangu.